Kutokana na ushiriki wa Simba na namna inavyofanya vizuri katika michuano ya kimataifa ikaweza kupandisha ramani ya Tanzania, renki ya Tanzania. Leo hii nchi yetu kimichezo na ligi yetu imepanda sana mpaka kufika nafasi ya 6.
Yes, Simba hiyo ndio Simba.
Kwa hiyo unapozungumza mafanikio ya Tanzania katika michezo huwezi kusahau au kudogoisha mchango wa Simba.
Safi sana.
Sisi wengine tunaopata bahati ya kuzunguka zunguka nje ya Tanzania, ukifika sehemu kwa wageni, kwa wenyeji wako huko, wewe umefika pale mgeni, simama unajitambulisha, bwana, mimi naitwa Mwenda Suleimani, natokea Tanzania. Anasema ah, ndo kule nakotoka Simba. Anasema eh, ndo
Hawasemaji nakotoka Yanga, Simba
hawaijui, lakini Simba wanaijua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niwapongeze wanachama wa tawi hili la Simba katika kijiji hiki cha Tulia. Kwanza ni wazo zuri na ubunifu mzuri, lakini pia nimependa mkakati wetu kwamba si tu tuweke tawi, lakini tujenge na ukumbi ambao ukumbi huu utakuwa pamoja na kuwa ni sehemu ya burudani, lakini itakuwa ni chanzo cha mapato.
Makofi jamani.
Na leo hii michezo katika nchi yetu ni ajira kwa vijana, michezo ni uchumi kwa watu wetu. Leo hii wewe unaweza ukachukua hata uwakala kwamba wewe kazi yako unaenda kwa Sunderland unachukua jezi za Simba unakuja kuuza kwa wanachama wenzako hapa Tulia, unatengeneza maisha yako. Kwa wale timu zingine wao sijui, kwa sababu wale hata jezi hawanunui. Wale hawanunui. Wanaazimana, akinunua mmoja mwingine leo anavaa huyu mwingine kesho, lakini wana Simba katika watu ambao wanaipenda timu yao ni wana Simba.
Makofi jamani.
Kafu walivyotupa zawadi na kututambua kwamba ndio timu inayoongoza kwa mashabiki wenye hamasa Afrika, hawakuwa wamekosea.
Makofi, makofi kwa wana Simba jamani.
Wana Simba siku zote wamechangamka, wanajitokeza uwanjani, wanashiriki matukio yao kwa matokeo yoyote wanayoyapata.
Ndio. Sawa sana.
Wale wenzetu ili washiriki mpaka wapikiwe supu, sijui mara sijui ni wazito.
Wazito.
Na supu sasa hivi wameanza kudai na chapati kwamba supu inakuja bila chapati. Kwa hiyo sasa hivi na chapati. Ubingwa Msingi ni kwamba wale jamaa wana pointi zetu tatu za tarehe 8.
lazima. Lazima.
Kuongezea hapa. Tunaenda kuequalize. Alafu hizo zingine, lakini tatu ni uhakika zinatoka kwa Yani tatu zinatoka kwa Yanga.
lazima. Lazima.
Alafu hizo zingine tutaokota kwa hizi timu zingine. Lakini tatu zetu za uhakika
kwa Yanga.
Wale jamaa nyuma wana maneno ya ajabu ajabu nyuma mwiko mara sijui mara gusa achia. Gusa achia.
Wana maneno mengi, wana majina mengi.
Majina mengi, lakini kwa kweli hali yao ni mbaya. Hali yao ni mbaya na tuendelee kuwaombea. Wamejaribu kimataifa kugusa tu, wamekula sauti, wamerudi. Wamerudi. Wametuacha wenyewe ambao ndio tunapanda ndege. Hii jambo
hawajazoea kusafiri juu.
Sio kitu rahisi. Walizani ni rahisi, lakini wameenda wamejaribu, kilichowakuta wamejua, wametambua kwamba kweli wenzetu wanafanya shughuli. Analala pale pale Taifa, walikuwa wanajua ni rahisi. Nasema mbona Simba anamfunga Al Ahly, amemfunga Mwarabu, sijui tunaenda kuwafunga Waarabu huko kwao. Waarabu wakipangwa tu wanaanza kusoma dua zote. Mungu tuepushe sisi na kikombe hiki. Simba wafanye.
Na ndio timu pekee, mgeni rasmi ndio timu pekee ambayo yaani ni Simba ni timu pekee Tu.
23. 23. Mimi nitatoa mifuko 20 sana.
Asante DJ, asante.
Kwa ajili ya kujenga ukumbi. Sasa hivi tuna ukumbi wetu, tunapotaka kutazama mechi zetu tunaenda kutazama kwenye
ukumbi wetu. Yes.
Hata wale kwenye wakiwa na mechi zao tutawakaribisha, ndio yao tutakuwa tunawakaribisha, wanakuja kuangalia.
Tutawakaribisha na watatukodishia.
Ni timu kubwa. Kama mtu ana kipaji chake, leo anatoka Kiomboi na Town Star, anaenda kucheza na Azam anaonekana, anaenda kucheza na Mtibwa anaonekana. Ndio mara moja unasikia mtu ametoka anaenda anacheza kwenye hizi timu kubwa kubwa, na yeye anaweza kuendesha maisha yake, anapata kipato cha kujitosheleza kabisa. Kwa ndugu zangu, tusidharau michezo, ni ajira kabisa ya uhakika, yaani wala sio kwamba ajira mpaka uajiriwe serikalini. Hapana, kipaji chako ni ajira Mungu akikupatia kipaji fulani kitumie ili utengeneze maisha yako.
yako. Sasa.
Basi.